Marvin ni mwigizaji mkubwa sana Nigeria, anafanya vizuri na kila mtu anamfuatilia. Moja kati ya mashabiki zake wakubwa ni huyu bidada hapa anaitwa Nara. Hawezi kupita siku bila kutazama filamu yake. Nara anaamini kabisa siku moja Marvin atakuja kumwoa, maana anampenda sana. Hata akiwa anaangalia filamu tu, hataki mwanamke mwingine ampige busu mchizi. Ana wivu huyo. Nara, mbona unapiga makelele? Upo sawa? Nara amechizika kabisa na penzi la mchizi. Sasa Nara anaishi na rafiki yake anaitwa Lizi. Kuna muda anashangaa kinoma, ni mapenzi tu au kuna kitu kingine? Filamu inaitwa Rewrite the Stars, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Marvin ana meneja wake anaitwa Kim. Sio meneja tu, ni mpenzi wake pia. Kuna wakati ana wivu kishenzi na mpenzi wake. Hata akiwa kwenye sini anahisi mwana anafanya kweli yani. Sasa Marvin anatarajia kufanya birthday yake kesho. Nara ameandaa zawadi kibao kwa ajili ya mpenzi wake na nini. Hizi unazipelekaje? Au kuna mtu wa karibu yako unamfahamu? Nara akasema kuna mshikaji wake anajuana na meneja wake. Kwa hiyo atatumia hiyo nafasi kuonana naye. He? Nara ametumia pesa nyingi sana kununua hizi zawadi. Lengo tu amfurahishe mwanaume wake anayempenda. Yeye anamuita mme wake. Lakini mchizi hajui hili. Vipi kama na mahusiano? Nara akasema kwenye interview iliyopita alisema yupo single. Kwa hiyo yupo ready to mingle. Mara Nara akaokota simu ya mpenzi wake Eric, akamwambia wameachana na yupo kwenye mahusiano mengine kwa sasa. Hadi Lizi akashangaa, yupo kwenye mahusiano gani huyo? Nara akasema anakaribia kufunga ndoa, kwa hiyo asimpigie tena simu na amkome, na ikibidi atamblock kabisa. Nara amesema ameolewa na mwanaume ambaye hajui kama ameoa eh. Huku Marvin amepokea mikataba miwili ya ubalozi. Basi hapa ndani ilikuwa ni shangwe tu. Leo ndiyo birthday ya Marvin. Asubuhi na mapema tu Kim akamtumia kitita cha maana tu mchizi kwenye simu yake. Mwana alipoangalia simu yake akakutana na message ya muamala. Alifurahi huyo. Baada ya kutoka kuonana na mashabiki zake, mchizi akarudi nyumbani amechoka vibaya mno. Akamuulizia msaidizi wake yuko wapi, yani PA. Akaambiwa ametoka muda tu. Wote wakashangaa, anawezaje kutoka na leo ni birthday yangu? Wakiwa wanaongea hapa, akawa ameingia mlinzi. Alikuwa anaongea Kiruga tu. Akasema kuna shabiki anataka kuonana naye huko nje. Mchizi akakubali kwenda kuonana na shabiki yake. Alikuwa ni Nara bana. Alifurahi kinoma kumuona mchizi live, amezoea kumuona kwenye TV tu. Akampa zawadi na nini pale pamoja na kiasi cha pesa ambacho amemwandalia. Lakini pia akamwomba apige picha kumbukumbu. Pale pale Marvin akapigiwa simu na PA wake. Mchizi akamfuta kazi kwa kosa la kukosekana kazini. Nara akaulizia, unahitaji PA mpya? Unamjua? Ndiyo, namjua, ni mimi hapa. Nipe nafasi nitakuonyesha. Marvin akampa kadi yake pale. Akamwambia atatuma CV zake kwenye email ya kampuni. Nara alifurahi kishenzi yani. Ile picha akamletea Lizi. Amefurahi kinoma kuonana na kipenzi cha maisha yake. Kinachomshangaza Lizi ni kuwa Nara anataka kuacha kazi ambayo inamlipa vizuri ili akafanye kazi ya PA. Nara akasema kufanya kazi kwa Marvin ndo kitu ambacho alikuwa anakiota kwenye maisha yake yote. Hajali chochote kile kwa maisha kwa sasa. Cha msingi tu aipate hiyo kazi ya Marvin. Vipi kama na mahusiano yake? Usiweke kama hapa. Ushawahi kuona sehemu yoyote anasema na mpenzi? Lizi haelewi Nara anafikiria nini. Huku mwenzake alikuwa anahangaika kutafuta muunganiko wa majina mawili, Nara pamoja na Marvin. Mara jiite Naravini, sijui Manara, yani ni mvurugano tu. Mwanaume ambaye Nara anamwaza yupo anakula mema ya nchi na mpenzi wake. Ni hatari sana hii. Sasa Nara akapokea email kuwa ombi lake la kufanya kazi kwa Marvin limekubaliwa. Akashangilia huyo. Nara akasema ni wakati wa kuacha kazi sasa. Lizi hajapendezwa kabisa na hiki kitu. Nara akaanza kugugo namna kuwa PA wa superstar. Vitu kaa hizo mtu wangu. Upande wa pili huku Kim amepokea email anatakiwa kwenda kazini. Hapendi kukaa mbali na mchizi. Kuna muda anatamani kampuni yao ihamishiwe hapa mjini. Lakini ndio hivyo tena, haiwezekani, lazima aende tu. Siku ilipofika, mchizi akamsindikiza hadi airport akapande ndege kwa ajili ya kwenda kazini. Huku Nara ndo anaenda kuanza kazi rasmi. Amependeza kinoma yani. Akasema nguo ambayo ameichagua ni lazima ikamvutie mwanaume yeyote yule na lazima tu aitafute ndoa. Nara alipofika pa nyumbani kwa Marvin, muda wote alikuwa anajiweka sawa tu, mara atetemeke. Kifupi kukutana na crush wako kuna ugumu fulani hivi eh. Mchizi alikuwa bado amelala. Mfanyakazi alipokuja kumwamsha akamfukuza vibaya mno, hataki kabisa kusumbuliwa. Mwana akaendelea kuuchapa hapa. Sasa mfanyakazi akaleta taarifa kuwa mchizi amelala, kwa hiyo huwa hapendi sana usumbufu, akiamka atakuja kuonana naye. Ikabidi bibi asikilizie tu sasa hapa. Muda wote alikuwa anabadili mapozi tu mtu wangu. Nara alikaa muda mrefu sana, toka saa 2 mpaka saa 5 asubuhi. Mwana alikuwa amelala tu. Nara akaanza kujiongelesha mwenyewe tu, haelewi hata mke wake niko hapa sebuleni, isije ikawa ni CCTV kamera zile zikaniharibia kabisa. Baada ya muda akaambiwa anatakiwa kwenda kumuona mchizi chumbani kwake. Hakupoteza muda akaamka chap chap tu. Mfanyakazi akamwambia nisubiri hapa, usichelewe basi. Nara alikuwa na shauku sana kukaa karibu na Marvin. Alipofika chumbani pale pale Nara akaanza kufikiria amelala kitandani na Marvin, wanacheka wanaenjoy na nini. Aliposhtuka akakuta anapewa maelekezo lakini hajaelewa kitu. Akakimbia chap chap kuchukua laptop akawa amesepa kwenda kuandaa ratiba ya mwana. Nara akaandaa ratiba nzima ya Marvin akamaliza, akampatia na nini ambacho anapaswa kukifanya kwa siku nzima ya leo. Lakini Nara muda wote alikuwa anamwaza mchizi tu, kapagawa kinoma huyu. Wakiwa kwenye gari, mchizi sakachecha kwa Yusufu. Nara kashangaa, huyu sina mheshimu kabisa.
Nara akashuka kwenye gari, maana harufu ilikuwa ni kali mno. Kidogo afie kwenye gari aise. Mchizi tumbo lake lilikuwa linamsumbua vibaya mno. Alipofika nyumbani akapitiliza moja kwa moja chooni. Chumba kizima kilikuwa kinatoa harufu mbaya. Nara akatoka nduki, akaja kupumzika sebleni. Napo bado harufu ilikuwa inatoka. Akawa anajihisi pengine iko kwenye nguo yake. Nani akamkuta kwenye ngazi. Upo sawa? Hapana, ndio. Kiuhalisia siko sawa. Kwa nini? Harufu ni kali mno. Acha nani acheke. Nani akamwambia kuwa mchizi ndio yuko hivyo mara zote, itabidi uzoee tu. Sasa ikabidi Nara aje kukaa nje kabisa. Marvin alipotoka akamwambia kuwa anapaswa alete nguo zake hapa hapa nyumbani ili awe anaishi, maana kuna kipindi kutakuwa na kazi nyingi sana, kwa hiyo hataweza kurudi nyumbani kwake. Bibi akawa amekubali, akawa amesepa ise. Nara amerudi nyumbani amechoka kishenzi. Akasema sikutegemea kabisa ile harufu yake. Shida akiwa anatumia choo ni kama uchafu wote unaletwa ndani ya nyumba, oksijeni inapotea kabisa. Yaani mtu ni mzuri anafanyaje hivyo? Lizi ni kucheka tu. Akasema hakuna mkamilifu, kama unampenda we mpende tu hivyo hivyo na madhaifu yake. Asubuhi akarudi ananusa kwanza, akahisi hali ni shwari, ndo akaingiza begi lake. Muda wote alikuwa ananusa tu, haelewi inawezekana vipi mwanaume mzuri kama vile anatoa harufu kali hivyo. Nara akimwona Marvin akili inatoweka kabisa, hakuna kitu anachofikiria zaidi ya kuolewa na mwana tu, yaani hadi ashtuliwe ndo anarudisha fahamu zake. Nara wakati anakagua email za Marvin akaona kuna dili zimeisha muda wake na makampuni mengine pia ametuma email za madili tu hazijajibiwa. Ikabidi Nara sasa aanze kuzishughulikia zote hizi. Sasa muda wa kazi ukifika, mchizi anapiga mzigo wake wa kwenda tu. Kwenye hii movie mpya anacheza kama dereva, lakini anatakiwa kimapenzi na bosi wake. Nara alikuwa anatazama tu pembeni yake. Mchizi si akawashwa kofi. Nara akaisifia, hiyo nzuri sana, hiyo nzuri hiyo. Sasa akimaliza kazi anaingia kwenye gari, anaenda kupiga stori na Nara. Wakati wanaongea akaja mtu ambaye alikuwa anaigiza naye sini moja, akamwomba mchizi kama vipi watoke pamoja. Mchizi akasema hawezi, maana na seti asubuhi sana kesho. Nara alishangilia huyo. Marvin akatoka kurudi seti. Mawazo ya Nara ni kwamba akiolewa tu na mchizi ndo atakuwa anahangaika na kesi kama hizi. Leo mchizi kafanya mauzo makubwa sana ya filamu, haijawahi kutokea hii. Akamsifia sana PA wake pale na nini. Nara yeye alikuwa anachekacheka tu, si anampenda mchizi. Kwa hiyo tufanye nini? Tuangalie movie au tunywe tu? Tuangalie movie yako. Mchizi akasema apende kujitazama. Ikabidi wafanye kitu kingine sasa. Baada ya muda Nara akampigia simu Lizi, akamwambia bado ni mwanaume wa ndoto zake. Amekuambia? Hapana, mapenzi yanaanza kidogo kidogo na imani hivi karibuni tu ataniambia. Sasa leo Marvin akamwomba Nara akafanya naye mazoezi kwenye sini moja chumbani. Bibi akawa amekubali, zoezi likaanza rasmi. Unanipenda? Ndiyo Charles, kutoka ndani ya moyo wangu. Kisi likataka kufuata hapa, mchizi akapiga kati. La sivyo bibi angejimegea yani. Ilikuwa nzuri sana kama ushawahi kuigiza hivi. Nilikuwa siigizi, niko serious. Hata mimi siigizi hapa. Leo hautafanya kazi zako. Niambie unataka nini? Hakuna kitu, pesa sio kitu. Hili igizo ni bora kuliko pesa zenyewe. Marvin akamwambia, igizo umefurahi, umepata kazi yako ya ndoto. Bibi alishangilia huyo. Marvin haelewi ya maigizo. Ni maigizo ya aina gani? Muda wote Nara akawa na mawazo mazito kuhusu mchizi. Akakumbuka siku ambayo alikuja kuomba kazi kama PA, kila akikutana na mwana anavyokuwa tofauti kabisa na nini. Haya mawazo yanamtesa pia Marvin. He, wameanza kupendana eh? Mwanzo Marvin hakuelewa nini ambacho Nara anamaanisha aliposema hakuigiza kwenye ile sini, lakini sasa ndo anaanza kuelewa sasa. Marvin amerudi akamkuta mpenzi wake Kimo amerudi. Nara kupenda kabisa alichokiona. Alimind huyo Kimo akawa anafanya makusudi kuongea na mwana. Nara hasira zimemjaa kifuani, unaambiwa. Kimo akimwona Nara tu anamwagiza maji, kaniletee maji ya kunywa baridi huko. Bibi akaendelea kupapasa mali yake. Nara hana namna tena, inabidi afanye tu alichoagizwa, japo alikuwa na hasira kinyama yani. Alidanganya aliposema yupo single, na yule mwanamke anaonekana ni mkubwa zaidi yake. Nitenda wapi sasa mimi jamani, na nimeacha kazi yangu ya ndoto. Nara akaona huyu mpuuzi anafaa kunywa maji ya bomba, akamletea kama yalivyo yani. Hiki nini? Unafikiri mimi ni mjinga eh? Na kuamini sana hadi ninywe hayo maji eh? Hebu nenda kaniletea maji ya chupa huko. Marvin akamtetea Nara. Kibao kikamgeukia mwana sasa. Kimo akasema, mwanzo ulikuwa unaajiri PA wa kiume, kwa nini mara hii umeajiri wa kike? Kimo akahisi mwana anatembea na Nara. He, ugomvi mzito kazuka hapa. Kimo anadai Marvin anatembea na Nara ise, kisa anamtetea mbele yake. Nara akampigia simu Lizi kwa uchungu sana, akamwambia na mahusiano yake, tena anatoka na mtu tajiri tu. Nara anajiona mjinga hapa, ameacha kazi yake kwa sababu ya mwanaume wa mtu na alikuwa anampa zawadi pia. Da, sijui akifukuzwa kazi hapa ataenda wapi. Lizi akamtaka jipe moyo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Kimo hakutaka kumpa nafasi Nara ya kuonana na Marvin chumbani kama ilivyokuwa zamani. Akamwambia atamkuta sebleni, kwa hiyo aenda akakae pale. Nara anatamani kupasuka, lakini atafanya nini sasa? Itabidi awe mpole tu. Baada ya muda, Marvin akamkuta mtu amenuna vibaya mno, lakini hakutaka kuongelea kitu. Marvin akamshika akamwambia kila kitu kitakuwa sawa, kisha wakaendelea na kazi hapa. Baada ya muda akaja Kim sebleni, akasema mfanyakazi hajafika mpaka sasa hivi, kwa hiyo anaomba Nara kama vipi aende Akamsaidia kufanya usafi na kunyoosha nguo zake. Marvin akagoma, lakini Nara akakubali tu. Atafanya nini sasa? Nara akawa anafanya kazi muda wote, amesimamiwa na maelekezo kibao. Usije kuiunguza hiyo gauni, ni ya gharama sana, unaijua bei yake wewe? Hata wakati wa kudeki lazima Kimu amsimamie, yote kwa sababu anahisi Nara anatoka na mpenzi wake, kwa hiyo anataka kumkomoa tu hapa. Marvin akamkataza Nara asifanye kazi, maana sio jukumu lake hilo. Kimu akaendelea kusimamia. Sasa Marvin anatembea na Nara. Kimu akasema, naomba ufukuze kazi huyu, la sivyo nitaacha kukupa msaada. Marvin akasema amfukuzi, labda yeye ndo aondoke. Kimu akagoma aondoki. Basi makelele tu yakaendelea humu ndani. Asubuhi ikabidi Marvis amwombe msamaha Nara kwa kila ambacho kilitokea jana usiku. Wakati huo Kim alikuwa anawachunguza vibaya mno, yaani anataka kujua nini ambacho kinaendelea kati ya mume wake pamoja na Nara. Wakati Marvis amelala, Kim akachukua simu ya mchizi akaanza kuikagua, akakutana na DM nyingi sana za wanawake, ilimuumiza kinomo na mbiwa. Baada ya muda Nara akiwa chumbani kwake akaona picha za Kim yupo na mwanasiasa mkubwa tu hapa nchini, akashtuka kinoma. Kumbe Marvis pia naye ameziona zile picha, alifoka kinomo na mbiwa. Kim akasema ameedit tu, lakini mwana akamfukuza nyumbani kwake, hataki tena kumuona. Penzi la Kim na Marvis likaishia hapa mtu wangu. Alikuwa analalamika tu, lakini ndo anasepa hivyo. Akasema atakuja kumfanyia kitu kibaya sana Nara. Na atafanya nini sasa? Bora asepe tu. Hatua ya kwanza kwa Naira imeisha rasmi. Mchizi akasema maisha yake yalikuwa ni magumu sana, ndio maana akajikuta ameangukia mikononi mwa Kim. Nara akasema tunapaswa kushukuru Mungu tu, maana maisha yanaendelea mpaka sasa hivi. Sasa Nara akataka kuondoka, lakini mwana akamzuia, anataka kuendelea kukaa naye wapige story hapa. Washikaji walipinduka pale hadi asubuhi, unaambiwa. Au ndo penzi jipya limezaliwa hapa. Mchizi akawa anamletea zawadi bibie kila akirudi, akasema ni sehemu ya shukurani kwa kazi ambayo ameifanya. Mwisho mchizi akaongea ngonjera nyingi sana za kumtaka bibie. Mimi haya mambo nisingeweza kabisa. Nara akasema aliota hii siku muda mrefu sana, alikuwa anampenda tangu akiwa mdogo. Pia niliamua kuacha kazi iliyokuwa inanilipa vizuri kwa ajili yako. Wewe ziba masikio hapo. Mwisho wa siku penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu. Nara ametimiza adhima yake aisee. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Rewrite the Stars. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.